Asante sana msikilizaji wangu, pia ninashukuru kwa nafasi ambayo umenipa ya kuweza kunisikiliza. Na ninashukuru sana maana umekuwa mtazamaji wangu, ninashukuru sana. Siku ya leo nataka tuweze kuzijua tabia mbaya za waajiri kwa waajiriwa. Ni jambo ambalo pengine unaweza sijui utalichukulia namna gani, lakini kuna tabia ambazo zina waajiri ambazo ni tabia mbaya. Nataka tuweze kuzifahamu siku ya leo, na tunapoishi katika maisha haya, isipokuwa tu tajiri anayemcha Mungu, matajiri wengine ambao hawana nia ya kumcha Mungu wanakuwa wana tabia ambazo ni mbaya. Sisemi ya kwamba kuna matajiri wote wana tabia mbaya kwa waajiriwa wao. Ina maana ya kwamba wapo wengi ambao kama 80% tunapoingia katika mambo ya waajiri, wanapokuwa wanamiliki biashara, wapo wengi sana hawajui siri ambayo inapaswa kuwepo kama mwajiri ili kuweza kufanikiwa katika biashara zako ama katika kazi zako. Wengine wana misbehave, wengine wanaweza kuchukulia wale ambao wameajiri ama waajiriwa wao kama wanawabeba kama mizigo ambayo si sahihi. Wengine wanawabeba kama ng'ombe, wanawabeba kama mambo vitu ambazo hawafai kuwabeba. So inakuwa ni jambo la kuhuzunisha sana. So inakuwa ya kwamba matajiri wengi wana tabia mbaya ya kuweza kutumia waajiriwa wao wale ambao wameajiri kwa namna ambayo haifai, na inakuwa nyima baraka kutoka kwa Mungu. Maana kumbuka ya kwamba unao ndio na wao ni wanadamu kama wewe na wanaomba Mungu. Isije ikawa sababu yao ambao umeajiri kwenda kwa magoti kuomba Mungu kwa sababu umewapata kutumia mbinu ambazo hazifai kuwakandamiza. Wapo matajiri ambao ni wakandamizaji. Tunapoingia katika mambo ya biashara, mambo ya kumiliki kazi na mabiashara kubwa kubwa, wapo matajiri ambao ni matajiri, lakini hata mshahara hawawezi wakawapea mshahara ambayo ina make sense, hawawezi wakakupa kitu ambayo ni cha kuweza kukuencourage. Wengine ambao ni watu ambao ni matajiri ambao wana nia mbaya. Wengine hata siku ya leo watu ukikufa ukiwa unafanya kazi kwao hawataenda hata mazishi. Wengine ni wabaya kiasi ya kwamba unashindwa, je, amekuajiri lakini ni kana ya kwamba hata ashughulikia afya zako, hataki hata kuweza kuappreciate kazi unayomfanyia. Kumbuka ya kwamba kazi unayofanyia mwajiri ni kazi ambayo kulingana na kile anachokupa akiwezi kikalingana kazi ambayo unayomfanyia. Atakupa kipato ambacho ni kidogo kitakachokufanya ukae pale miaka yako yote ili uweze kumtumikia. Wapo matajiri wa aina hiyo, wapo wengi ambao wanataka kupanda juu na wanasahau ya kwamba walikutumia kuweza kupanda juu. Ngazi walioitumia ni wewe, lakini wanafika wakifika juu hawataki na wewe uweze kupanda, wanataka ubaki pale ukue kigezo ama mahali pa kukanyangia wao kuweza kupanda juu. Wakumbuke ya kwamba kunaye Mungu ambaye anayelipa. Ukifanya kazi kama hiyo, ukikuwa tajiri kama huyu, ukikuwa mwajiri kama huyu, umekuwa mwajiri mbaya. Lazima uweze kujua ya kwamba mwenye umeajiri ni mwanadamu kama wewe ambaye anataka kwenda mbali, mahali ambapo hata wewe unataka kwenda. So lazima umpe nafasi, so lazima umpe kitu kizuri kitakachomwendeleza katika maisha yake na familia yake ili aweze kufuka. So ina maana ya kwamba matajiri wa aina hiyo ambao wana tabia mbaya ninawakemea katika jina la Yesu. So waweze kujifunza kuweza kuwachukulia wale waajiriwa wao wameajiri kwa nia nzuri, waweze kuwabeba vizuri, wasije wakawakanyanga, wasije wakawamaliza. Wapo wengi sana, hata ukimwomba hela ya kuweza kwenda kufanya kitu, hataki akupee kitu ambaye itakusaidia. Lakini mlevi ambaye mmeajiriwa na yeye anaweza pewa pesa nyingi hata kuliko wewe, maana anajua akienda ataenda kuharibu, haitamsaidia. Mtu kama huyo, mwajiri kama huyo ni mwajiri mbaya, maana nia yake sio nzuri. So lazima kama tutakuwa waajiri wazuri, lazima tuweze kuogopa Mungu na tuweze kujua ya kwamba tumewekwa duniani na Mungu ili tuweze kusaidia wengine kuinuka. Lakini ukimisbehave na ufanye kama matajiri ambao ni wabaya, wale ambao nimekutajia, utakuwa wewe ni mwajiri mbaya, hautaweza kubarikiwa na Mungu, kazi yako haitabarikiwa. Maana usipojiangalia utapata ya kwamba kazi unayoifanya haina hata mazao yote, haitakusaidia. Watoto wako watateseka, Maana ulitesa mtoto wa mtu mahali. So uweze kujirekebisha wewe mwenyewe na uweze kujua kwamba mafanikio yako na kusaidika kwako kutatokana na vile unavyobeba wale ambao umeajiri wewe. So lazima ujue ya kwamba unapowabeba vibaya umebeba Mungu, maana hao watu wanaamini Mungu na hao watu wanalia kwa sababu yako. Usije ukawa siku moja au unayeajiri ambaye atamwanga maji, ataweza kumwanga machozi yake kwa sababu yako, maana hiyo ni lahana katika kazi yako na itabarikiwa. Kazi ya mikono yako itabarikiwa wakati utabeba wenzako wale ambao umeajiri kwa nia nzuri, na utawabeba vizuri ukiwatakia mema. Wapo matajiri wanaokuwazia vizuri mema ni wachache sana unapokuwa umeajiriwa. Kwa hivyo wapo wengi hawataki uinuke, wapo wengi hawataki uende mbali, wapo wengi wanataka usije ukapanda, maana ukimwambia unataka pesa ya biashara hatakupa. Wengi sana hawatakupa, watajua utainuka na uweze kuacha kazi zao, ili hali wanataka ubaki pale ili uweze kuwatumikia miaka yako yote na uende nyumbani bila chochote, wakupee kiinua mgongo, maana wakati huo umembend na unataka kuinuliwa unapoenda nje, so wanakupea kiinua mgongo ya kukuinua mgongo ukiwa unateseka nje. Hiyo ni jambo ambalo si nzuri kwa waajiri, kwa waajiriwa. So lazima tuweze kujua kwamba tunapofanya mambo ni kama tunafanya Mungu, na kazi zetu zitakosa kubarikiwa. Ukitaka kazi yako ibarikiwe na Mungu, beba wale wengine ambao wako chini yako, wale ambao wanakufanyia kazi, wabebe vizuri, watreat vizuri, na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Asante, shalom.